Shukuru Wanaibigi kwa kunipokea kutoka chama pinzani, chama ambacho nilikuwa kwa baba wa kambo, sasa nimerudi nyumbani. Asante kunipokea. Mheshimiwa Mwenyekiti, mwaka 2020 niligombea na nilipita hapa Ibigi nikiwa na ajenda za kuwafanyia kazi watu wa Rungwe. Nimerudi tena, ajenda ni zile zile. Ndugu zangu, kutokana na muda nitaongea chache sana. Cha kwanza kabisa, tunatambua nguvu aliyoifanya baba wa taifa kuweka kiwanda cha chai katika eneo hili. Ndugu zangu, kiwanda hiki kiliajiri vijana wetu, kiliajiri mama zetu, kiliajiri baba zetu pia. Lakini leo wawekezaji wameweza kukitumia vibaya. Sisi tunatambua nguvu ya mwekezaji, lakini tunataka tupate win-win, wanaita wapate na sisi tupate, sio tu mwekezaji apate afu sisi tusipate. Nipeni ubunge ndugu zangu, niweze kuhakikisha zao hili la chai ambalo mara nyingi mmenisikia nikilitetea, tuhakikishe kiwanda kinarudi na maslahi ya wafanyakazi yanakuwa ni mazuri, wala sio tu maadamu umeajiri watu na unawakandamiza. Mimi mkinipa hiyo nafasi, ninao uwezo wa kusemea. Ndugu zangu, bungeni ni sehemu ya kusema, na watu wengine wanasema kusema na vitendo ni tofauti. Bungeni usiposema unadhulumiwa. Hivyo basi, ninajua kwa miaka mingi wako wazazi wetu walifanya vizuri, wakina Mwakyusa, wakina Mwambulukutu na wengine. Baada ya hapo hali yetu ikawa mbaya. Nipeni mimi nisimame, maana hawa kaka zetu wameenda bungeni kama machifu, hawataki kujishughulisha, hawataki kuuliza maswali, wanaona ni fedhea. Ndugu zangu, mimi ni mtumwa, mnitume nikawatetee, tuhakikishe haki na hadhi ya Wanarungwe inaweza kurudi pale pale. Tunatambua kabisa tuna chai, umesikia, tuna parachichi tumeuza kwa viroba kwa makosa kabisa. Kama Njombe wanauza kwa bei kubwa, Njombe sio Malawi, Njombe ni Tanzania. Hivyo basi, ni nani anawasimamia? Ni lazima mujue mnayempeleka ni mtu sahihi, anaenda kuwatetea haki zenu. Nipeni diwani mzuri, maana ukiwa na diwani mzuri na wewe mbunge mzuri, mikopo ya kina mama itapatikana bila upendeleo na kila mtu atapata. Maana ukimsaidia mwanamke katika uchumi hata subiri kuja kuhongwa 20,000 ili upitishe.
Sekunde 20.
Baada ya kusema haya, ndugu zangu, nipeni nafasi, nitumeni nikatumikie kata hii ili tuweze kuona mambo ni mengi na matatizo ni mengi, muda ni mchache. Asanteni sana.